Kwa wale wageni, sisi tuna kawaida kuulizana maswali. As-sualu al-awwal, suali la kwanza. Limadha nuqaddimu al-ilma qabla al-ibada? Limadha nuqaddimu al-ilma qabla al-ibada? Kwa nini sisi tunatakiwa tutangulize kusoma kwanza ilmu kabla ya kufanya ibada? Tunatakiwa tusome kwanza ndipo tufanye ibada, ndipo tuzungumze, ndipo tutende, ndipo tuitakidi na mfano hivyo. Limadha? Kwa nini? Uthman, sababu ya kwanza.
بسم الله الرحمن الرحيم. نقدم العلم
Al-ilma, nuqaddimu al-ilma.
قبل العبادة
Naam.
لمخالفة النصارى وموافقة الصحابة.
نقدم العلم قبل العمل، تتنغليز علم قبل kutenda, قبل ibada, لمخالفة النصارى kwa ajili ya kwenda kinyume na Wakristo, walimuwafaqati الصحابة, na kwa ajili ya kuwafikiana na masahaba vile walivyokawa wao walitanguliza ilmu kabla al-amal. Naam, sababu ya pili Uthaymeen.
لأن العلم سبب.
لأن العلم سبب صحة العبادة، وسبب علم سبب يكسيه عبادة. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، mwenye kufanya amal ambayo haimo juu ya amri yetu, hiyo amal ni yenye kurejeshwa. Kwa hiyo amri ili uijue lazima usome ilmu. Thalithan, sababu ya tatu. Naam, mwingine wasirudie wale wale, nataka wengine. Hussein. Hussein. Simama Hussein amenyosha mkono. Naam.
La tatu, takdimu ilmu kabla al-amali sababu najat.
Sababu najati min madha? Naam. Hakadha qulna ya jamaa, kwamba kusoma ilmu kwanza kabla ya ibada ni sababu najat, ni sababu ya kuokoka na nini? Tumesema hiyo jamaa.
Naam. Pale ambapo mmetoa ni hadithi ya kwamba ya Mtume sema al-Yahud maghdhub.
Wanasara dhullal, ndio takiwa sema sasa sababu najati min adh-dhalala, ndio
Naam.
ni sababu ya kuepukana na upotevu. Naam, sababu ya nne mwingine Abu Abdurrahman, kwa nini tunasoma kwanza? Naam.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بدأوا ما بدأ الله به في قول الله عز وجل: فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Tayib, kwa hiyo hapo anakusudia kutuambia taqdimu alilmi ala alibada amru Allah wa rasuluhu, amru Allah wa rasulihi ni kutekeleza amri ya Allah, kwa sababu ndivyo alivyoamuru Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Naam. Sababu ya tano, ya nne. Kwa nini tunasoma kwanza kabla ya kufanya ibada? Naam jamaa, taharaku taharaku. Kwa nini tunasoma kwanza kabla ya ibada? Dinar. Kwa nini tusome kabla ibada? Zimeisha sababu jamaa? Tulizozitaja zimeisha. تقديم العلم قبل أو على العبادة لمخالفة بعض أهل البدع والأهواء والحزبية. Tunatanguliza ilmu kabla ibada kwa ajili ya kwenda kinyume na baadhi ya watu wa bid'a na uhizbi. Baadhi ya watu wa bid'a na uhizbi, hiyo ni sababu pia tunafanya hivyo limukhalafatihim, tusije tukafanana nao wao, Sije tukafanana nao kajamaati tablighi, kama vile matablighi ambao wanafanya da'wa bila ilmu, wakasufia, na kama vile masufi ambao wanasema alilmu aura, wao wanasema kusoma ilmu ni uchi, elimu ni uchi, wewe ukisoma kana kwamba uko uchi. Wal ikhwan almuslimun, na ma ikhwan almuslimun ambao wanasema ila mata tataallamuna bulugh almaram, mpaka lini nyinyi mtasoma bulugh almaram, mpaka lini nyinyi mtasoma bulugh almaram wakati damu za Uislamu, majengo ya Uislamu yanabomolewa na mfano vitu kama hivi. Kwa hiyo wanadogesha jambo zima la ilmu. Hiyo ni sababu inayotusukuma sisi kutanguliza ilmu kwanza, kabla al-amali wal-ibada, kabla ya kufanya matendo na ibada. Naam. As-su'al, sual lingine, ma maana alkitab fi al-lugha? Ma maana alkitab fi al-lugha? Nini maana kitabu katika lugha ya Kiarabu? Kusema kitabun, nini maana katika lugha ya Kiarabu? Naam, hapo atujibu nani? Abu Uthaymeen.
Majmu'atu.
Majmu'atu shay, ni mkusanyiko wa kitu fulani. Ma maana alkitabi shar'a au inda alfuqaha? Naomba ndugu yetu Muera al-Massi. Naam. Muera al-Massi, asma indak. Nini maana kitab عند الفقهاء؟ Muera al-Massi. Naam, mwingine. ما معنى الكتاب؟ أبو عبد الرحمن.
الكتاب في الشرع مجموعة من أبواب العلم.
مجموعة من أبواب العلم
وفصوله ومسائله.
وفصوله ومسائله. طيب، السؤال: ما هو فقه أهل السنة والجماعة؟ ما هو فقه أهل السنة والجماعة؟ Ni ipi fiqh ambayo wanaisoma watu wa sunna na jamaa? Amiri.
Fiqhuna fiqhu dalil.
Fiqhuna fiqhu ad-dalil, la fiqh madha? La fiqh ta'assub, la fiqh ta'assub. Fiqh yetu sisi ni fiqh ya dalili iliyosimama katika qala Allah qala Rasulullah kwa fahamu salaf, na sio fiqh ya kushabikia, ya ushabiki. طيب، ما معنى الصيام شرط في اللغة؟ ما معنى الصيام في اللغة؟ حمادي.
Na mwalimu.
نعم.
الصيام إلى الإمساك.
الصيام في اللغة هو الإمساك. طيب، ما معنى الصيام؟ Maana kufunga katika lugha ya Kiarabu ina maana kujizuilia. Ma maana الصيام shar'a? Jumaa, Jumaa, Jumaa. Ma maana الصيام shar'a? الكين، ما معنى الصيام شرعا؟ طيب، مبارك، ما معنى الصيام شرعا؟ نعم.
الإمساك من جميع المفطرات.
Hujamaliza? Ushamaliza tayari?
Simeandikwa hapo jamaa. Naam, barakallahu fikum. Al-imsak عن المفطرات أو الإمساك عن الأكل والشرب وجميع المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب، من طلوع الفجر. نعم عثمان. أبو ثمين، هات ما عندك.
نعم.
نعم.
الصوم في شرعه الإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات مع النية من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس.
نعم. طيب. Hayo jamaa ndio baadhi ya masail ambayo tumejifundisha leo hii katika darasa yetu. Kwa hiyo tujitahidi kuyadhibiti haya masail ili kesho insha Allah taala tutaanzia hapa kwenye taarifu ya funga. Hapo kuna masaili mengi hapo ndio tuyataje katika taarifu ya funga, ili tuielewe funga kama vile ambavyo Allah tabarak wa taala na mtume wake alayhi wassalam wametuamrisha. Naam, mwenye mushkila. Naam. Uthman.
Naam mwalimu.
Naam.
Nitakuulizia nani, kuna darsa yenyewe hamjaturushia ya ma tatadhammanuhu shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo darsa hatujaiona.
Kweli?
Naam. Na pia na hii darsa ya mumayizat ambayo tumesoma nani juzi kwa hii wiki, mtufanyie nani nguvu muitutilie kwenye Telegram.
Kumbe Telegram hatujaweka kule.
Naam, na sijaiona.
Basi inshallah tutajitahidi. Hiyo matadhamman hiyo. Kwani hatujatuma sisi hiyo?
Ama mjatuma mwalimu. Yo darsa yenyewe inafuatia, kwa hiyo ni ruknu tumeandika ilikuwa ni iqamati salah, ruknu thani. Kabla ya hiyo ingekuja nani?
Si darasa hiyo, sio darasa ya 9 hiyo.
Naam.
Darasa ya 9 tumetuma.
Ya 8 ndio mjatuma.
Ya 8 hatujatuma, sio?
Ndio.
Hebu nitaangalia inshallah. Naam, mimi nimemaliza. Kuna mwingine ana swali? Bakari, mimi najiunga bwana. Mwenye mushkila. Basi natosha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.